Habari zenu.
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi
la Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, ikiwa ni mwendelezo wa kuendelea kumcharaza au kumchakaza kabisa vibaya vibaya huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu. Kila anavyokuja basi ndivyo anavyozidi kupotea kweli kweli, yani kama ni kiza ndiyo kinazidi kuwa kinene upande wake, na ndio maana utabaini tu kila anaporudi basi hana analokuja nalo isipokuwa anakanyaga mule mule ambapo ameshakanyaga, ishara ya kwamba hana jambo lolote jipya ambalo atakuja nalo liwe ni sehemu ya utetezi wa jambo lake. Na sisi kama tulivyosema, ukitoa jioni asubuhi watu wapo kazini, na ukitoa asubuhi basi jioni watu wapo kazini, limradi tu mambo zile nukuu zako zipatikane, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Mimi nikualike tu ambaye tufuatilia sasa, tunakwenda kuendeleza kufanya upulizaji wa huyu mwanaharamu wa mtoto wa Bachu huyu au punda hili la kiwahabi, lakini pia punda hili la kiuwana haramu. Naendelea kudhihirisha namna ambavyo alivyo mwanaharamu, lakini pia na namna ambavyo alivyo ni mchache na mdogo na mkosefu kabisa wa maarifa ya kiilmu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu kwake Daktari Saidna Sheikh Sudan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda sasa kuanza katika zile pointi zake ambazo amerudi nazo, ingawa katika asilimia 90 kama asilimia 1 ni marudio tu yale ambayo tumekwisha yafanya kwa muda wote. Sasa ni salam Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia na nishati ya kutosha kabisa ya kuliparaganyisha hili toto la Bachu ambalo bila shaka ni toto la haramu, na matendo ya wana haramu ndiyo yaliyothibiti upande wake katika hali za namna hiyo.
Naam. Maana kwa lugha nyepesi kabisa sifa ndizo zinazompa jina la mwanaharamu katika hali za namna hiyo.
Wana haramu. Tayib,
Kwa hiyo haya si bahati mbaya, kwa sababu hata mkimwona mwanaharamu pia huwa hana kawaida ya kutulia anapokuwa anafanya majambo yake. Ndivyo kama unavyomuona huyu mwanaharamu namna anavyokuwa pale koridoni kwake katika hali za namna hii. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, nimemuona tena mwanaharamu huyu mtoto wa Bachu, punda hili la uwanaharamu lilobeba vitabu vingi, lakini ndani yake halina nachokijua.
ya Allah sah. Tarumbeta la mawahabi, saksafoni la kiwahabi.
Saksafoni ya kiwahabi nimeiona tena imerudi kwa namna nyingi, lakini kwa bahati mbaya sijaona kigeni katika ambayo aliyokuja nayo.
Sahih.
Ni yale yale ambayo tumekwisha yazungumza na kumpuliza, na bahati nzuri katika yale ambayo tunampuliza siku zote, miongoni mwayo kaja anajua sasa kwamba kumbe kuna mambo ambayo sasa kapata elimu kupitia yale ambayo tuliyokuwa tukimpuliza.
Mpuliza tuliompuliza.
Sasa basi kaja kasema katika klipu yake hii, akaeleza bwana kwamba akaona kuna sehemu ulizungumza naye, akasema sikilizeni, hapa ndiyo kipande kizuri sana, kipande muhimu sana, hebu tusikilize. Kipande hicho ni kipande gani? Mwanaharamu mtoto wa Bachu, hebu tukisikie kwanza.
Hiki kipande ni kizuri sana, naomba tukisikize kwa umakini sana, zaidi ya sana sana, zaidi ya sana. Sikizeni vizuri, elimu ndogo.
Kero kweli kweli.
Tayib. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Ya Allah.
Nadhani umemsikia hicho kipande chake muhimu ambacho yeye binafsi ameona kwamba ndiyo muhimu sana.
vizuri kabisa kabisa kabisa, muhimu sana.
Lakini kwa bahati nzuri kaanza na maneno yafuatayo.
Aiwa.
Akaja akasema hivi, sikilizeni, elimu ndogo ni kero sana.
Naam, ili namna alivyolisema ilmu ndogo ni kero, ni maneno sahihi 100%. Kama jinsi ambavyo alivyo yeye kuwa ni mtu mwenye ilmu ndogo ni kero katika jamii. Yaani tazama, ni nani ambaye asiona kero la huyu mwanaharamu?
Hakuna.
Kwa hiyo amejithibitishia mwenyewe ya kwamba ilmu ndogo anayobwabwaja bwabwaja mitandaoni ni kero katika jamii, na mimi nampa big up kwa hilo. Ilmu ndogo kwako wewe mwana wa haramu ni kero katika jamii, katika mazingira kama haya. Mmoja anasema katika wanavyoni wakubwa, bwana mkubwa Abdul Ghina An-Nabalusi, bwana mkubwa huyu anasema kunna ala sidqi muqiman wal adab walzamil ilma bifahmin wa talab wattaqillaha biqalbin khashi'in wajtanib dhulmat anwa'i sabab.
Yallah. Yallah.
Mwamba huyo mwamba anasema kunna ala sidqi, jilazimishe sana kuwa ni mtu ambaye unaoshikamana na ukweli, muqiman wal adab, na ushikamane vizuri kabisa na huo ukweli na uwe na adabu na watu, anasema bwana mkubwa huyu. Lakini anasema walzam alilma, na ujilazimishe sana katika kuitafuta ilmu, sio kugugo.
Ilmu.
Jilazimishe sana katika kuitafuta ilmu, bifahamin, kwa kufahamu kile ambacho unachokisema au unachokisoma katika hali za namna hii. Sasa hili saksafoni hili ambalo ni toto la Bachu, hili mwana wa haram, linasoma maneno mengi sana, hatari yake halina ufahamu hata kidogo wa kufahamu maneno haya ambayo limekuwa linaleta. Na dakika chache zijazo mtapata kujua kama hili saksafoni hili, hili tarumbeta la mawahabi, hili toto la haramu hili, bila shaka linaleta maneno mengi sana, lakini ufahamu wa hayo maneno ni 0.0.000.
Zero.
Ndio walzamil ilma bifahamin wa talabin, na ujilazimishe sana kuwa ni mtu ambaye unaisoma ilmu kwa kuifahamu na kuitafuta kwa wenye ilmu, sio kwa kujikurupukia kurupukia katika hali za namna hiyo. Haya ni maneno ya bwana mkubwa Abdul Ghina An-Nabalusi, mwamba huyu katika umwamba wake katika hali za namna hii.
Ya Allah.
Kwa hiyo yeye huyu sasa, dakika chache zijazo nataka niwaonyeshe watu ule upumbavu wake na ujinga wake na wenda wazimu wake na utarumbeta wake katika hali za namna hii.
Wake.
Watu mtaelewa kwa ufasaha kabisa biidhnillah.
Naam, na kama ilivyo namna ambavyo tulivyoanza hapa, hili tarumbeta hili la kiwahabi, toto hili mwanaharamu, mtoto wa Bachu huyu, lakini pia saksafoni hii ya kiwahabi
Na watu wasipate tabu kusikia majina yake ni majina mengi. Mmoja anasema kuthratul asma'i yadullu ala sharafil musamma, yani ukiwa majina mengi sana jua ni inajulisha katika sharafu ya yule anayeitiwa kwa majina hayo. Yani hayo majina siyo yamekuja bahati mbaya, ndivyo alivyo.
Bahati mbaya
Yani ndio maana sharafu yake katika uoza wake, sharafu yake ni kuwa na majina ya hali ya namna hiyo katika mazingira haya.
kwa ni sharafu yake. Naam, sasa kama namna ambavyo tumevyosikia, nadhani kwamba majina haya mengi wala asikupe shida, ni sharafu au ni sifa ambazo yeye zinamfanya majina haya awe nayo katika hali za namna hiyo. Baada ya kuona kwamba ye mwenyewe anasema kuwa na elimu ndogo ni kero, basi yeye ni kero sana kwa jamii, kwa sababu yeye amekuwa ni kirusi ambacho hakina na tiba, kwa sababu tiba yenyewe namna alivyo huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu anasoma vitu vingi, anasema sema vitu vingi, alafu katika hivyo anavyovisema havijui. Akaja akasema katika klipu hii, tuisikie kidogo.
Wewe mzee unanielewa? Yaani hawa jamaa wanachofanya ni hivi, Arabu ni mwingine, ni kasehemu fulani ka Mungu.
Sio kweli bwana. Rabbu ndo huyo huyo Allah, mbona mnasingizia?
Naam, klipu ambayo unaeleza kwa kusema kwamba hawa mawahabi hao wahuni hawa wao wana kawaida ya kugawanya Arabu kitu kingine, Allahu kitu kingine.
Sahihi. Sahihi.
Akasema hapo ndo patamu sana, patamu sana, patamu sana.
Patamu sana.
Sasa basi Kwa bahati nzuri katika ambazo tunavyompuliza sasa kabaini, kajua kwamba kumbe leo Allah ndo yule yule Rabbu.
Rabbu. Wewe unasemaje kwanza? Allah ni nani?
Rabbu ndo huyo huyo Allah, mbona mnasingizia?
Si huyo kajua leo. Siku zote sikuwa tunawaambia anakataa. Sikajua leo kwamba unasemaje Allah ndio nani?
Rabbu ndo huyo huyo Allah, mbona mnasingizia?
Kenge mkubwa wewe. Kuna haja sasa ya kugawanya tauhidi wakati ushasema Allah ndio huyo Rabbu? Sasa unagawanya nini? Yaani hili linajisahau sana, wanasema hili halina kitu. Tena cha ajabu likasoma na aya katika Suratu Fatir aya ya 13.
Naam.
Hebu nipe muda kidogo nikuonyeshe kwamba Rabbu ndo huyo huyo Allah. Umeiona hii aya iliyoko hapa katika Suratu Fatir aya nambari 13. Usitusingizie sisi kwamba Rabbu ni kitu mbali, sijui nini. Usiseme hivyo, usidanganye watu. Qur'ani inasema hivi, dhalikumullahu rabbukum. Hii ni Suratu Fatir aya nambari 13. Huyo ndiye Allah rabbukum, Mola wenu mlezi. Kwa hivyo sisi tunasema Allah ndo huyo huyo Rabbu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuliju llaila fi nnahari wa yuliju nnahara fi llaili wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma dhalikumullahu rabbukum lahul mulku walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Allah anasema yeye ndiye Allah ambaye anaoingiza usiku katika mchana na ndiyo anaoingiza mchana katika usiku.
Usiku,
Lakini kadhalika wasakhara shamsa wal qamara, na ndiyo Allah ambaye amedhalilisha jua pamoja na mwezi, amevifanya kuwa dhalili kwa ajili ya wanadamu.
mwezi,
Ndio maana neno likaja sakhara, amelifanya kuwa dhalili katika njia zake, taratibu zake, milipuko ya nyuklia, yani kina mfano wa hayo yanayotokea katika jua, ili wanadamu tupate mwangaza, mwangaza ambao bila shaka utaambatana na vitamins za aina mbalimbali kwa ajili ya huyu mwanadamu. Ndio maana neno likaja wasakhara.
Sahara,
Watu wa fani ya sarfa hapa wanasema sakhara aslu lkalima sakhara, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alkhau litakthiri watanwi'i baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara sakhara thumma uskinat khau lula fasara sakhara thumma udghimat alkhau fi lkhai fasara sakhara yusakhiru taskhiran.
Sahara, Sasarara, yallah, sakhara, sakhara yusakhiru takhsiran.
Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anayasema haya kwa maalumati ya nini? Kwa sababu hapa kuna takthirun wa tanwi'un katika hali za namna hiyo. Wewe litakuja kuelewa hili saksafoni hili tarumbeta la mawahabi, toto hili lilokuwa mwana haramu lilopatikana kwa njia ya dawa ya nguvu za kiume, mwana haramu mkubwa huyu atajua kuja kuyajua haya.
Hawezi kuyajua hayo.
Kwa hiyo yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka takthiri wa tanwi'i. Takthiri na tanwi'i kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuja mambo mengi sana baada ya zile indimaju nawawi. Atajizijua hizi mwe huyu.
Anazijulia wapi Sheikh?
Sasa katika hali za namna hiyo Allah anasema hivi, kisha akasema kullun yajri li ajalin musamma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviweka vinatembea na kwenda kwa taratibu alizozitaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kaviwekea ukomo au muda maalum. Sasa sikiliza, Allah anasema dhalikum, dhalikum. Kuna tofauti hapa, dhalikumullahu na dhalikallahu. Angalia maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema dhalikumu. Ili neno ukisikia dhalikumu, maana yake vitazameni vyote hivyo ambavyo alivyovieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni matokeo ya nani? Hayo ni matokeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, rabbukum, ambaye yeye ni Mola wenu katika hali ya namna hiyo.
Subhanahu wa ta'ala, Mola wenu.
Naona mambo haya.
Ya Allah.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Mola wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Rabbu. Na kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huyo huyo ndiyo Rabbu, ishara ya wazi kabisa kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabu hawezi kuwa ni sehemu fulani ya Mungu na Allah hawezi kuwa sehemu fulani ya Mungu. Kwa hali hiyo haiwezekani mtu akawa ana tauhidi ya rububia alafu asiwe na uluhia. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ukisema Rabbu ndio Allah huyo huyo na ukisema Allah ndio Rabbu huyo, na lenyewe limekuja limekiri linakubali hayo. Wewe unasemaje saksafoni ya Kiwahabi wewe?
Rabbu ndo huyo huyo Allah. Rabbu ndo huyo huyo Allah.
Sasa huyu mwanaharamu kaisha sema mwenyewe. Ndio maana sisi tukasema siku zote walzamil ilma bifahamin wa talabin. Amesema Abdul Ghina, jilazimishe sana kuitafuta ilmu kwa wenye ilmu, lakini kwa ufahamu uliokuwa mzuri na kuitafuta mahala ilmu ilipo, sio kugugogugo na kujisomea somea. Kakaa pale na hicho kompyuta chake anagugogugo, basi anajiona anajua, maskini, kumbe jahil murakabu. Hakuna jitu jinga kama hili katika mazingira kama haya. Sasa hili ndio kasema patamu hapa. Umepaona eh? Patamu sio patamu? Wewe unasemaje katika haya? Allah ni nani na Rabbu ni nani?
Rabbu ndo huyo huyo Allah. Rabbu ndo huyo huyo Allah.
Sili lishakiri lenyewe. Sasa tauhidi migawanyo hapa inapatikana wapi wakati lishakiri lenyewe? Hii ni hatari sana Sheikh.
Sana Sheikh.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika hali za namna hiyo. Sawa, baada ya hapo likaja anasema mawahabi wame
Yeye anasema hivi, huyu mwanaharamu yeye anasema sisi hatusemi kwamba washirikina wana tauhidi rububia lakini uluhia hawana. Umeona eh? Hatusemi sisi, anayesema ni Allah. Sasa mpira huu anauhamishia kwa nani? Kwa Allah, kwamba Allah ndo kasema hawa wana rububia hawana uluhia.
Hatusemi sisi kwamba washirikina wanayo tauhidi rububia lakini uluhia hawana. Hatusemi sisi, anasema hivyo Allah mwenyewe katika Qur'ani.
Sasa hili anasema kwamba mimi binafsi mara kadhaa huwa anasema na nitasema na ninaendelea kusema, hawa wahuni hawa ndio ambao wanaosema ya kwamba washirikina wana tauhidu rububia, sijui makafiri wana tauhidu ilahia, asma wa sifati sijui anayo nani, wanajua wao wenyewe. Sasa katika hali za namna hii, ili uwe Muislamu uliokamilika lazima uwe na vipande vitatu vya tauhid, si ndio maneno yao wanaosema? Na hata lenyewe hili si ndio linasema maneno hayo hayo. Sasa hivi vipande vitatu ukisema kwa maana ukiwa na kipande cha rububia ukawa hauna kipande cha uluhia, Uislamu wako unakuwa haujakamilika. Sio Ukristo.
Ukristo Sheikh.
Ni sawa na kusema ya kwamba rububia ni sehemu ya Mungu, uluhia ni sehemu ya pili ya Mungu, asma wa sifati ni sehemu ya tatu ya Mungu. Ukiziunganisha kwa pamoja ndipo anapatikana Mungu mmoja, si ndio maneno yao haya? Sasa huu sio ukafiri huu?
Ukristo tu,
si Ukristo kabisa huu. Ndio maana tunasema atakayeamini haya matauhidi matatu, huyo ni mshirikina wa kawaida na huyo ni Mkristo, avae msalaba na aende makanisani. Bas khalas, habari imeishia hapo.
Sahihi.
Sasa sikiliza maneno, akaja akasoma aya hii. Ndio maana nakwambieni hili halina linachojua. Likasoma aya ya 65 katika Suratul Ankabut.
Fa idha rakibu fil fulki, hao washirikina hao pindi wanapopanda katika majahazi, yani wanapokuwa baharini na ile bahari ikaleta mawimbi kidogo hivi, basi wanachokifanya, sikizeni vizuri, da'u llaha, wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Tena kumuomba kwenyewe, sikiza maelezo hayo, mukhlisina lahu dina, hali ya kuwa wanayatakasa kwake yeye yale maombi. Wanajua Mungu anayeweza kutuokoa hapa ni mmoja tu, wanamuomba yeye. Maneno haya hatusemi sisi, Qur'ani hapa Suratul Ankabut aya 65. Si wakati Allah tabaraka wa taala anapowaokoa wao kuwapeleka kwenye nchi kavu, si wapo baharini pale, bahari inawafanyia mawimbi, Allah akiwatoa pale akiwapeleka nchi kavu, idha hum yushrikun, tahamaki wao wanakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye bahari. Walipofikwa na mabalaa hawakumjua mwingine wa kuwaokoa isipokuwa nani? Washirikina hao. Lakini Allah akiwaokoa akiwapeleka nchi kavu wakafika salama, wanakwenda kwenye masanamu yao kushirikisha.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha rakibu fil fulki da'u llaha mukhlisina lahu ddina, Falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Likaweka na alama zake hapo kama lilivyokuwa pumbavu hili na kama jinsi ambavyo lilivyokuwa na ilmu ndogo na kero katika jamii. Wewe unasema ilmu ndogo katika jamii ni nini?
Elimu ndogo, kero kweli kweli.
Basi ndio kero hiyo, shenzi wewe, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ilmu ndogo ni kero katika jamii kama jinsi ambavyo ilivyosema. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema, na pindi ambapo wanapopanda katika jahazi, washirikina wanapopanda katika jahazi, daaullaha, wanachokifanya wao wanamuomba nani?
Shirikina, jahazi,
Allah. Hapa lenyewe ikasema Allah tabaraka wa taala.
Allah.
Hapana, daaullaha hapa hii Allah inayokusudiwa ni kuomba miungu yao wao wenyewe, sio Allah wa kweli yule ambaye unayemtambua, mtu ambaye usiojifahamu wewe unasema eti Allah. Kila sehemu akiona neno Allah, yeye akili yake inamtuma ni huyo Allah anayeabudiwa na Waislamu.
Allah anajua
Si ndio jinsi walivyo akili zao hawa. Hapa daaullaha wanamuomba nani? Huyo ambaye wao wanaomuita Mungu na wanaomwabudia na kumuomba katika hali za namna hiyo.
na Mungu.
Mukhlisina lahu dina, hali ya kuwa wanamtakasia maombi yake huyo wanayemuomba wao. Ndio jinsi walivyo. Sasa falamma najahum, pindi ambapo wanapookolewa ila albarri, kupelekwa nchi kavu, idhhum yushrikun, ghafla hawa mabwana wanaendelea kufanya ushirikina wake.
Ushirikina.
Maana yake hawajawahi kuacha kufanya ushirikina, hawaachi kufanya ushirikina na hawataacha kufanya ushirikina.
Ushirikina.
Hii inaitwa mudhari'ul inshaiya. Ikija mudhari'ul inshaiya, maana yake inachukua kila pale ulipo na kuendelea, ndio matendo yanayoendelea katika hali za namna hiyo. Anaweza kujua kama ni mudhari'ul inshaiya hii.
Hawezi kujua shekhe
Sasa kwa hali ya namna hiyo hakuna hata dakika moja mshirikina anaweza kuacha ushirikina wake, haipo.
ushirikina wake.
Kusema kwa maana wanapokuwa pale baharini wanakuwa Waislamu, wakitoka baharini ndio wanakuwa washirikina.
Waislamu wanakuwa shirikina.
Inaingia akilini hiyo? Jiulize swali, aya ndio inasema hivyo kweli? Wakiwa baharini dharba imekuja wanakuwa Waislamu, lakini dharba ikishaondoka wanakuwa washirikina.
Sasa hapo kuna swali. Wakati wako katika dharba wanamuomba Allah anakuwa Waislamu, wakifariki pale kina nani?
Shangaa sasa, hili sasa ndio jambo ambalo tunawaambia, hizi ni porojo. Aya imeeleza vizuri kabisa kwamba wanachoabudia na wanachoomba ni Mungu wao.
Vitu ni Mungu wao.
Hilo jina la Allah lisikutishe wewe. Allah linatumiwa na watu wenye Mungu wa kweli, na Allah linatumiwa na watu wasio na Mungu wa kweli vile vile katika hali za namna hiyo. Sasa hapa wanamuomba huyo ambaye wao wanamwamini. Sasa angalia cha ajabu, wakati wao wanamuomba yule ambaye wanamuamini, na sio maajabu. Hebu tazama hapa Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna klipu hii hapa ya meli imezama Kongo. Tena miezi kama mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita imezama Kongo.
Mwezi mmoja
Hebu sikiliza sasa hawa wanaozama, alafu huyo Mungu anayemuomba ni Allah huyu. Hebu sikiliza hapa. Huyu Yesu ndo Allah sasa. Si unasikia wanazama hawa? Wakati wanazama si unasikia kauli wanaosema? Hebu rudisha tena hapo tusikie vizuri. Aya, huyo ndo Allah sasa huyo.
Haya, huyo ndio. Hapana.
Kwa hiyo wao walikuwa wanamuomba nani?
Mungu wao, Mungu wao.
Yesu, Yesu ambao ndio Allah wao katika hali za namna hiyo. Ndio aya inasema wanamuomba Allah. Allah ni nani anayekusudiwa katika aya hii? Wanakusudia kwamba wanamuomba Mungu wao katika hali za namna.
Wao.
Kama unavyoona hao wanaozama wamemuomba Mungu wao ambao ni nani? Ni Yesu katika hali za namna hiyo.
Yesu.
Nakuja kudanganya watu hapa katika hali za namna hiyo. Sasa anapookoa wakaenda nchi kavu, basi wanaanza kufanya ushirikina. Wewe nani kakwambia maneno kama haya? Angalia cha ajabu, likaja likasoma hapa na hii hapa, hii ni tafsiri ya wanavyuoni. Yani hata hiyo tafsiri yenyewe limeshindwa kuitaja ni tafsiri gani. Si anajua. Kwa maana akileta utopolo wake atapulizwa vizuri katika hali za namna hii.
Yaani sasa hivi anachokifanya analeta maneno na vioni kiujanja, yani kiujanja, anachukua sehemu ambayo anajua kwamba hii nitasimamia pale.
Porojo porojo. Haya, sikiza sasa, likaja likasoma hivi.
Vitabu vya tafsiri vinasema hivi: Walamma sajjala Allahu ala almushrikina tanaqudahum, wakati Mwenyezi Mungu alipotuandikia na kutunukulia na kutusajilia kwa hawa washirikina ile tanakudhi yao, kule kupingana kwao na kugongana misimamo yao. Yani hawana msimamo mmoja ulionyooka, wana misimamo yenye kugongana. Kivipi? Angalia vizuri, anasema biimanihim birububiyatillah, kwanza kwa kule kuamini kwao ule ulezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaamini wao.
Ndio maana sema hili halielewi hata linachokileta ni nini. Walamma sajjala Allahu ala almushrikina tanaqudahum, pindi ambapo alivyosajili Allah subhanahu wa ta'ala kwa washirikina kule zile tanakudu zao, kugongana gongana kwao, biimanihim, katika imani yao. Sawa. Tena birububiyatillah, katika rububia. Angalia haya maneno yanasema birububiyatillah, hii ni katika taratibu na ibara za kilugha. Yeye kafanya hizi taratibu na ibara za kilugha ndio mgawanyo wenyewe. Unaona alivyokuwa jitu alielewi kabisa, jitu pumbavu sijawahi kuona katika hali za namna hii. Wallahi, ndio maana mmoja akasema alhakimu la yaqulu ma yaarifu wal majnunu la yaarifu ma yaqul. Huyu bana akasema siku zote mtu mwenye ilmu huwa hana tabia ya kusema yote anayoyajua, lakini mtu mjinga na mpumbavu kama hili zayuni la kiwahabi hili toto la haramu hili, basi kadhalika utaliona la yaarifu ma yaqul, hajui hata anachokisema ni kitu gani. Jambo la msingi ni hoja inarudi pale pale, wapi aya, wapi hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama imegawa tauhidi katika migawanyo mitatu? Ndio tunataka hiyo aya au hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Sasa katika hali ya namna hiyo likasema katika biimanihim birububiyati llah, katika rububia rububiyati llah manake ni uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam.
Indama yusalun, pindi wanapoulizwa. Kumbe hapa ni wakati wanafanyaje?
Wanaulizwa.
Wanapoulizwa, sio wakati wanapoabudu. Kwa hiyo kumbe wakati anaulizwa mshirikina ndio anakuwa Muislamu. Baada ya swali hawi Muislamu. Wewe unaona anaingia akilini mambo haya. Eti indama yusalun, wakati wanapoulizwa, amman khalaqa samawati wal ard, aliyoumba mbingu na ardhi ni nani? Hapa anakuwa Muislamu wakati anaulizwa haya. Baada ya swali akishajibu tu anarudi kuwa kafiri. Jamaa mnawaelewa kweli hapa? Wallahi hatari. Yaani mwanaharamu ni mwanaharamu tu. Awe mwanaharamu wa Tanzania, mwanaharamu, awe mwanaharamu wa Kenya, ni mwanaharamu, awe mwanaharamu wa Saudia, ni mwanaharamu. Mwanaharamu ni mwanaharamu tu. Khalas, kabari yake. Utamjua tu mwanaharamu. Wala upati tabu kumjua mwanaharamu.
Kazi kubwa kumjua.
Sasa hivi kwa alama ya huyu mwanaharamu, huyu mtoto wa Bachu, unatafuta darubini ya kujua kama huyu ni mwanaharamu?
Unajua tu, kabisa.
si rahisi tu, inajulikana
Unajua baba wala haramu huyu.
Haya, sasa anasema pindi anapoulizwa, yani akiulizwa anakuwa na tauhidi. Baada ya kuulizwa tauhidi inakimbia. Wallahi ya watu hawa wana matatizo makubwa sana. Likaja likasoma aya, lilisoma aya likasema hivi, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda. Tena linadanganya watu hapo ya kwamba hatujasema sisi kama washirikina wana tauhidur rububia. Kasema Allah mwenyewe. Wewe unasemaje? Hebu ongopea watu hapo. Unasemaje? Haya, ongopa.
Hatusemi sisi kwamba washirikina wanayo tauhidur rububia lakini uluhia hawana, hatusemi sisi. Anasema hivyo Allah mwenyewe katika Qur'ani.
Ongo mkubwa wewe, mwana wa haramu. Haya, rudia tena, waongope tena kwa mara ya pili.
Hatusemi sisi kwamba washirikina wanayo tauhidur rububia lakini uluhia hawana, hatusemi sisi. Anasema hivyo Allah mwenyewe katika Qur'ani.
Angalia mawahabi wanavyoongopewa na wahabi mwenzao.
Alafu sasa cha kushangaza hili shekhe, yani kashafa kama wahabi wenzie, yani ni mapumbavu kuliko chochote.
ni
Yani tunasema kwa kule kwetu utasema lugha uzozela, yani imeshafikia cheo cha uzozela.
Yani anawageuza geuza kama chapati anavyotaka yeye, yani anapindua pindua hivi, anapeleka hivi, alafu na yenyewe anakuja yeye ndio shehe mkubwa kweli, wewe ndio shehe mkubwa kweli, yeye huyu.
ndio mufti wao
Mtu hata haelewi hata anachokisoma ni nini, haelewi hata, afu anasema kwamba ukasome tafsiri, ukasome hujui Qur'ani wewe, ukasome tafsiri.
Yani bado yuko tafsiri, watu kwenye tafsiri shatoka na wanakwenda kutafiti saa hayo ambayo yaliyoandikwa wata tafsiri leo.
Tushapita zamani huko. Hatari. Sasa alikasoma aya hii, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard. Hebu soma kwanza.
Wala in sa'altahum, na ikiwa utawauliza, man khalaqa samawati wal ard, nani aloumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamar, na akalidhalilisha jua na mwezi kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu, la yaqulunna Allah, watasema anayefanya hivyo ni Allah. Angalia sasa, Allah anauliza fa anna yufakun, basi inakuwaje wanakengeuka kwenye ibada hawa? Kumbe wanajua kwamba Allah ndo mfanyaji wa kila kitu.
Ah, umelisikia sasa? Wallahi hatari. Sasa sikiliza, nakupeleka shule alifu kwa ujitu, wewe pamoja na wahuni wenzako wa Kiwahabi. Anasema wala in sa'altahum, kama utawauliza, man khalaqa samawati wal ard, ni nani aliyoumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa, na akalidhalilisha jua, walqamara, na mwezi, la yaqulun, watasema hao mabwana Allah. Sasa hapa neno hii Allah ndio hapa ikamchanganya kwamba Mungu kasema wanayo tauhidu al-uluhia.
Yani akasema akapotea chaka chaka No.
vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu ya neno Wakati hii kwanza sisi tuishaifafanua katika vipindi vilivyo.
Allah.
Yaani huyu anachofanya anazunguka mbuyu. Anahisi kule kuzunguka mbuyu kwamba labda anaweza kupata mahala pa kutokea, kumbe anarudia mule mule, yani anatokea pale pale alipoanzia katika hali za namna hiyo. Yaani hamna jipya humu. Sasa pindi ambapo wanaposema ya kwamba ni Allah, tulishakufafanulia katika klipu zilizopita, wanakusudia nini? Miungu yao. Ndio maana siaki ya maneno ikaja, Mwenyezi Mungu anasema fa anna yufakun, ay falimadha yukdhibun ashadda alkadhbi. Kwa nini wanasema uongo kwa kiasi kikubwa cha namna hiyo? Kwa maana alifku ashaddu min alkadhbi. Ukisikia neno ifku ni zaidi ya uongo katika hali za namna hiyo. Sasa maana yake wanapoulizwa nani aliumba mbingu na ardhi, kwa kusema ni miungu yao, ndio Mungu anasema mmekuwa waongo zaidi, kwa sababu aliyoumba mbingu na ardhi sio miungu yenu hii ambayo mmeitaja katika jina la Allah katika hali za namna hiyo. Sio hilo tu, labda nikuonyeshe na jambo hapa. Hii ni Biblia. Ndio nataka nikuonyeshe sasa. Hii Allah aliyosema hapa wanakusudia miungu yao, wala wakusudii Allah wa kweli huyu ambaye tunamwabudia sisi Waislamu. Sasa sikiliza hapa. Hii ni Biblia na ninakwenda pale pale Takwini, kwa maana Mwanzo 1:1. Sikiliza Mwanzo 1:1, Biblia inasema hivi: fil badi'i khalaqa Allahu samawati wal arda. Mwanzoni huko Allah wa kwenye Biblia. Sasa atakuja kutuambia huyu wa kwenye Biblia ndio huyu ambaye tunamwabudia sisi. Khalaqa samawati wal arda, aliumba mbingu na ardhi. Nani huyo? Allah wa kwenye Biblia. Sasa aje atuambie hapa, je, huyu Allah kwenye Biblia aliyoumba mbingu na ardhi ndio huyu Allah ambaye tunayemwabudia sisi? Ndio maana tunasema hili halijielewi.
Yaani kila hapo neno Allah linamvuruga kabisa.
Anachanganyikiwa. Wakati Allah ni neno ambalo linaweza kutumika kwa anayemjua Mungu wa kweli, na Allah ni neno ambalo linaweza kutumika kwa asiye na Mungu wa kweli katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hawa mabwana wao waliposema la yaqulunna Allah, waliposema ni Allah, maana yake ni nini? Walikusudia huyo Allah ni katika ile miungu yao wanaoiamini wao na kuiabudia wao katika hali za namna hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fa anna yufakun, lenyewe ikasema kwa nini mnakengeuka? Yufakuna sio kukengeuka, acha uongo. Yufakuna sio kukengeuka, acha uongo. Rudia hapo, unasema yufakuna nini?
Fa anna yufakun, basi inakuwaje wanakengeuka kwenye ibada hawa?
Muongo mkubwa wewe. Alifku maana yake ni uzushi. Mnazusha nyinyi, ni zaidi ya uongo, ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Wewe unasema ukengeuka, nani kasema ukengeuka? Alifku maana yake ni nini?
Maana yake yakdhibuna ashadda alkadhibi, wanasema uongo wa hali ya juu wa kusema kwamba aliumba mbingu na ardhi ni miungu yao.
Ni Allah.
Sasa hii ndio maana Mwenyezi Mungu anasema huo ni uongo mkubwa zaidi ambao wanauzungumza hawa washirikina katika hali za namna hii. Linakuja lenyewe linasema Allah ndio yule ile Allah. Basi inawezekana ikawa Mungu wao hawa mawahabi na Mungu wa Kristo ndio huyo huyo Mungu wao mmoja katika hali za namna, ambao mwenye nafsi tatu, ana Mungu Baba, ana Mwana, ana Roho.
Ni Mungu wa Kristo mmoja. Tatu. Ana Roho Mtakatifu
Wakiungana kwa pamoja ndio wanapatikana Mungu mmoja.
mmoja.
Leo tunaona linakuja ili lihuni na wahuni wenzake, linatuambia hivyo hivyo, rububia, uluhia na asma wa sifati zikiungana kwa pamoja ndio inapatikana tauhidi moja, maana yake ndio anapatikana Mungu mmoja. Si Ukristo.
Ni Ukristo tu shekhe, Ukristo tu wa kawaida.
Sasa kwa hiyo lazima muwe makini ndugu zangu, sio kila mkiona neno Allah maana yake anakusudiwa Allah wa kwetu. Tushalibainisha hili katika mazingira kama haya. Unajua na ni kwa nini al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani tunawaambia haya maneno?
Yallah.
Ni kwa sababu zifuatazo. Unajua ukisoma katika Siyaru Alami Nubala kilichoandikwa na Shamsuddin Adh-Dhahabi, mwamba huyu anasema yeye anakataa kabisa masala ya taksimi tauhidi. Bwana mkubwa huyu anasema qala Abu Abdirrahman Sulami, Abu Abdirrahman Sulami amesema samitu Abdurrahman ibn Muhammad ibn Hamidi, nimemsikia Abdurrahman ibn Muhammad ibn Hamid As-Sulami anasema naye samitu Muhammad ibn Uqaili ibn al-Azhari, nimemsikia bwana mkubwa anaitwa Muhammad ibn Uqaili ibn al-Azhari yaqul, anasema hivi jaa rajulu ila al-Muzanni, kuna mtu alikuja kwa bwana mkubwa anaitwa Al-Muzanni. Al-Muzanni ni mmoja katika wanafunzi wa bwana mkubwa Al-Imamu Shafi'i radiyallahu anhu au rahmatullahi alayhi.
Allahu.
Bwana mkubwa huyu alipomjia huyu Muzanni yasaluhu, akamuuliza an shay'in min al-kalam, akawa anamuuliza katika masala ya ilmu al-kalam. Ilmu al-kalam ni ilmu ambayo watu wanaitumia katika kumjadili Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenyewe haswa katika haza, yani Mungu ana mikono, ana miguu, ana macho, ana hivyo, yani ndio ilmu al-kalam, yani ilmu ya kumjadili Mwenyezi Mungu jinsi alivyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu alivyo
Sikiliza vizuri hapa, ndio utaona kabisa hawa wana haramu hawa wana matatizo makubwa sana katika dini ya Allah, na wana agenda ya kuwafanya watu wa Kristo wakiwa wanajiita Waislamu, kumbe tayari wao ni Wakristo wa kawaida katika hali za namna hiyo.
kwa kawaida tu.
Sasa sikiliza, akamweleza faqala Al-Muzanni akasema inni akrahu hadha, mimi nachukia sana masala haya, yani mijadala hii ya nini, ya suala la kumzungumza Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenyewe namna alivyo.
Mwenyezi Mungu
Mimi nachukia sana kitu cha namna hiyo. Bal anha anhu, sio kuchukia tu, nakataza kabisa mambo hayo, yani mambo ya kumzungumza Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenyewe namna alivyo nayachukia sana, lakini pamoja na kuchukia kwangu pia nayakataza, sipendi haya mambo kuyasikia, sipendi kuyaona, sipendi yafanywe katika mazingira kama haya.
ya kumzungumza Mwenyezi Mungu alivyo.
Sikiliza sasa, akasema vipi? Kama naha anhu Shafi'i, kama jinsi ambavyo alivyokuwa anayakataza mambo hayo Imamu Shafi'i.
Al-Imam Shafi'i.
Al-Muzanni ambaye ni mwanafunzi wa Imamu Shafi'i, yeye anasema ya kwamba haya mambo pia hata Imamu Shafi'i alikuwa hayapendi na anayakataza haya mambo katika hali ya namna hiyo. Kisha akasema laqad sami'tu Shafi'i yaqul, Al-Muzanni anasema mimi nilimsikia Imamu Shafi'i anasema. Anasema nini? Suila Maliku, Imam Shafi'i anasema aliulizwa Imam Maliki, angalia, anil kalami wat tauhidi, kuhusiana na ilmu hii ya kalam, kwa maana ya kumjadili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusiana masuala ya ilmu ya tauhidi.
Malik. Tauhidi.
Aliulizwa katika Imam Maliki katika hali za namna hiyo. Faqal, Imam Maliki akasema muhalun, haifai kabisa, haifai kabisa kuanza kupekua pekua hii tauhidi, kugawanya gawanya, haifai kabisa kuanza kumtafiti Mwenyezi Mungu. Akasema muhalun, haifai, haitakiwi masala haya. Sikiliza, haitakiwi nini? Annadhunna bin nabii sallallahu alayhi wasallama, kumdhania Bwana Mtume Muhammadin annahu allama ummatahu listinja, Ikiwa yeye Allah, Bwana Mtume Muhammadin aliwafundisha umma wake hata suala la kufanya istinja baada ya kutoka chooni, akawafundisha namna ya kujistanji, namna ya kujisafisha katika sehemu za haja.
Alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam
Ikiwa mtume mpaka hayo aliweza kuwafundisha, walam yuallimuhu tauhida, vipi awe mtume hakuwafundisha watu tauhidi? Naona jambo hilo. Tunaposema siku zote ya kwamba tunataka hadithi ya Bwana Mtume iliyogawanya, tuna maana kubwa mno katika hali za namna hiyo.
Kubwa sana.
Kama Mwenyezi Mungu, yani mtume kaweza kuwafundisha watu wakitoka haja namna gani wanaweza kujisafisha katika sehemu za haja, vipi mtume asiwafundishe watu tauhidi ambayo ndio msingi wa dini yenyewe tukufu ya Kiislamu? Haya maneno yanasemwa na nani? Yanasemwa na bwana mkubwa Imam Maliki.
Anasema na Imam Maliki.
Anasema maneno haya na maneno haya yamenukuliwa na Imamu Shafii kutoka kwa Imam Maliki, kwa sababu Imam Maliki ni mwalimu wa al-Imamu Shafii. Kisha kadhalika yakanukuliwa maneno haya haya kutoka kwa Al-Muzani, ambaye Muzanni huyu yeye ni nani? Ni mwanafunzi wa al-Imamu Ash-Shafi'i, yani mwanafunzi wa Imamu Shafii kachukua kapokea hayo, Shafii mwenyewe kapokea hayo, amemsikia nani?
Ash-Shafi'i kapokea hayo
Imam Maliki, katika hali za namna hiyo.
Al-Imam Maliki bin
Sasa Imam Maliki, sikiliza alichosema. Je, alisema tauhidi ina migawanyo? Sikiliza alichosema Imam Malik, akasema hivi: watauhidu ma qalahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema na tauhidi ni ile ambayo aliyoisema nani?
Allahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaweka na hadithi hii akasema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa nipambane na watu, hatta yaqulu la ilaha illa Allah, mpaka waseme la ilaha illa Allah.
Ilaha illa Allah.
Huyo ni Alimamu Maliki anasema maneno hayo. Anasema maswala ya kuchunguza chunguza, kutafiti tafiti tauhidi, kugawanya haipo na ni muhali kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni ukafiri katika kulifanya hilo. Sikiliza sasa, anasema fama usima bihi damu. Imam Maliki anasema neno ambalo kwa neno hilo akilitamka mtu damu yake inakuwa imehifadhiwa, walmalu, na mali yake inakuwa imehifadhika. Haqiqatu tauhidi, hiyo ndiyo tauhidi ya hakika iliyokamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tauhidi la ya Allah
Yani kusema tu la ilaha illa Allah, tayari tauhidi hiyo imekamilika, haihitaji rububia, uluhia wala asma wa sifat.
imekamilika. Aitia asma wa sifat.
Haya ni maneno ambayo ameanukuu Al-Muzani, lakini kadhalika kutoka kwa Al-Imamu Shafi'i, na Imamu Shafi'i naye kayatoa, ameyasikia kutoka kwa Imamu Maliki katika hali za namna hiyo.
Kwa Imam Maliki.
Leo anakuja muhuni anasema kuna aya hapa imegawanya, aya hapa imegawanya, anasema muhalun, koma katika swala hilo. Huyo ni Imam Maliki anasema maneno haya katika mazingira kama haya. Leo bado kuna mtu anaweza kuwa mjinga kwa kiwango hicho cha kusema ama mataksimu tauhidi yapo katika dini. Huu si Ukristo huu?
Ni Ukristo Sheikh. Alafu na hata kutazama al-Imamu kaeleza vizuri sana. Tazama namna Imam Shafi'i alivyoyapokea, alivyoyapata maneno akiyasikia al-Imamu Maliki akiyazungumza.
Sahihi. Sahihi.
Maliki akasema vizuri sana kama mtume kafika mahala yani kafundisha hadi namna mtu kujisafisha, kujistanchi we mwenyewe.
Naam.
Vipi asifundishe msingi mzima wa dini yenyewe? Mwisho wa siku dini kashafundisha, ndio maana kaileta la ilaha illa Allah, inatosha kuwa huyu ni Muislamu.
Sahihi kabisa. Illa Allah khalas.
Sasa je, ndio maana tukiuliza swali, haya matauhidi matatu nyie mmeyatoa wapi?
Mmepata wapi? Haya mambo ni bid'atun dalala, lakini pamoja ya kuwa ni bid'atun dalala, haya mambo ni ushirikina na ni ukafiri kabisa, 100% katika hali za namna hiyo.
Kafiri.
Sasa leo linakuja jitu linaporoja poja, nasema uongo uongo hapa katika hali za namna hiyo.
Uongo uongo.
Inshallah, sasa hichi ni kipande kile alichokuwa anasema kizuri sana, kizuri sana, kizuri sana.
Kizuri sana.
Yaani ili jamaa jahil sana ili. Yaani ili majinunu kabisa ili.
Yani sana shekhe. Yani shekhe ni hatari sana. Sasa mnaweza mkaona namna ambavyo watu wanapokataa hii migawanyo mitatu ya tauhidi, tunaona kwamba ni ushirikina, ni ukafiri, lakini pia ni Ukristo kabisa.
Wallahi.
Yani walichokifanya hapa bwana hawa Wakristo waliofanya yani nasema kuwazebeza, Yaani wanawapiga mchanga wa macho kwamba hawa watu waache wakiendelea kusema maneno wakiwafananishwa kama ni Waislamu, lakini tuache misikitini ili tukiwatoa misikitini watazinduka. Lakini pia Sheikh, mimi nina wasiwasi sana, na wasiwasi wangu upo sehemu moja. Unaweza wewe ukawa unapambana katika Uislamu, lakini wao wanapambana katika dini yao ambayo wao wanaifananisha na kunasibisha kwamba ndiyo Uislamu, lakini kumbe kwa sababu gani?
Sahihi.
Unajaribu kutazama msingi wa Uislamu unafahamika.
Sahihi.
Wao wanakuja na msingi wao
mwingine,
na wanaendelea kusimamia katika msingi wao, kutetea msingi wao huo mwingine. Huoni kama hapa kuna namna ambavyo
Kuna dini mbili tofauti baina ya Uislamu ambao dini hii ya Uislamu tauhidi yetu ni la ilaha illa Allah, khalas, habari imeisha. Sasa hii dini nyingine hii ambayo yenye tauhidi rububia, uluhia na asma wa sifati ni dini ambayo inayofananishwa tu na namna ulivyo Uislamu, lakini hii si dini ya Kiislamu, hii ni dini nyingine kabisa. Na ndio maana hata yeye mwenyewe huyu mwanaharamu mkubwa huyu utaona katika maneno ambayo anayoyazungumza kuna kitu alikizungumza hapo, nafikiri nitakuja kuweka mbele hapa wakati tunaingia katika hii pointi yake namba 2.
Naam, kama namna ambavyo mmevyosikia pointi namba 1 nadhani tumemaliza, tumeieleza vizuri kabisa, lakini na unajaribu kutazama kwamba hamna ambacho kipi ambacho anachokuja nacho zaidi ni kurudia mle mle ambapo alipoweza kusema huko mwanzoni, na ndio kila kiamua kuoneshwa hasemi, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba anajaribu kuonesha kwamba anakubali alafu hataki kunyooka moja kwa moja, lakini tutaelewana, lugha ni moja, tutaelewana tu, mambo yawezekana katika hali iliyokuwa nzuri. Na rudi hapa, akaja bwana akachukua katika clip hii hapa hii.
Ndio maana kuna shekhi wangu mmoja, yeye alikuwa katika hawa mawahabi akatoka.
Ana shekhe wake alikuwa katika mawahabi akatoka. Akatoka kwenye wahabi akaenda wapi? Swali la kwanza hilo. Katoka kaenda kwenye wahabi kaenda kwenye ushia, au katoka kwenye wahabi kaenda kwenye usufi ndio akawa shekhe wako, au katoka kwenye wahabi kenda wapi yani?
Sawa.
Tayeb.
Kisha baada ya hapo akaja akaeleza pale uliposema kwamba ndio maana kuna shekhe wangu mmoja yeye aliachana na Wahabi.
Sahihi.
Akauliza baada ya kuachana na Wahabi kaenda wapi?
Sahihi.
Akauliza swali.
Sasa hilo swali ni swali jepesi sana. Katoka kwenye Uwahabi ambao ni Ukristo mambo leo, karudi zake katika Uislamu ulio sahihi. Hilo tena la kuuliza. Uwahabi si Ukristo na part 2.
Part 2.
Katoka kwenye Ukristo part 2 karudi zake katika Uislamu. Sasa hilo la kuuliza. Na unataka kumjua ni nani? Huyu hapa ni Ba Ahmad, huyu hapa.
السلفيين. أولا السلفيون قسمان. القسم الأول الذين منهجهم اتباع السلف ولا يسمون أنفسهم سلفيين.
Mwamba huyo.
Na sio huyo tu, wako wengi.
Wako wengi tu, sio huyo tu. Naweza kuletea hapa mamia kwa maelfu. Wenye akili zao timamu sasa hivi wanatoka katika huo Wahabi kwa sababu waisha ushtukia kabisa huu ni Ukristo part 2.
Sasa basi akaja akatengeneza swali. Akatengeneza swali akasema hivi. Akasema bwana, sema nataka kuona, yani anakuambia wewe, anakutengenezea swali lake yeye, anakutengenezea wewe ndio umuulize yeye kwa anavyotengeneza yeye swali lake. Akasema hivi, sema unataka kuona tauhidi katika Qur'ani, wewe useme hivyo. Uone mkurungu wa aya nyingi namna ambavyo zitakavyoshuka kuonesha hizo tauhidi ambavyo namna yeye anavyozungumza. Na tumeshakupa ila leo tunazirudia tena. Yani hizo aya zinaonyesha tauhidi tayari amekwisha kupa na leo anazirudia tena.
Wewe sema hivi, nataka kuona hizo aina tatu za tauhid ndani ya Qur'ani. Hebu sema hivyo uone mkururo wa aya za Qur'ani, na tushakupa na leo twazirudia tena.
Sasa hiyo lugha ukisikia tu lugha ya namna hiyo ni lugha ya mtu ambaye kaishaishiwa. Kaishiwa kivipi? Kwa sababu kama angekuwa anao ushahidi toka tunaanza, sisi tunamwambia tunataka aya, tunataka hadithi iliyogawa tauhidi. Yeye analeta manyago. Manyago kivipi? Hizo aya ambayo yeye anazileta hakuna hata aya moja iliyogawanya tauhidi. Haipo. Hakuna hata aya moja Iliyogawanya tauhidi. Ni yeye na uelewa wake na ufahamu wake wa ovyo ndio ambapo yani kama mtu mwenye malienge hivi au makengeza, yani anaona kisichokuwepo katika aya. Sasa cha ajabu zaidi akaja akasema maneno haya, akasoma aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Maryam aya ya 65.
63.
Anasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma.
Kitabu hapa anasema hivi, sikizeni vizuri sana. Anasema waqad jamaa Allahu hadhihi al-aqsama, na kwa hakika amekusanya Allah mwenyewe hivi vigawanyo vitatu vya tauhidi, fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Sasa wewe ukisema nataka aya kwenye Qur'ani, si hii hapa? Na dalili yenye kuonesha kwamba hii aya nyinyi mnakiri kwamba imetaja aina tatu za kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, hamtaki kusema. Kila tukikuulizeni swali dogo tumekuulizeni kwenye aya hii, nyinyi makhurafi mukisoma munaona kuna mambo mangapi?
5.
63.
Anasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samiyan.
Samia.
Hii ndo aya ambaye anaing'ang'ania yeye na wapuuzi wenzake. Alafu sasa cha ajabu, huyu mwenda wazimu huyu, huyu chizi huyu, yani huyu mtoto wa nani, mwana haramu huyu, ukitazama vizuri utabaini kwamba huyu akili yake imeingia mafuta ya taa.
Wana haramu huyu.
Hichi anachouliza alishawahi kuuliza na tukamjibu, akakimbia. Leo kajifanya kajizima data, kajifanya kujisahaulisha kama tayari alishapewa majibu ya hichi anachouliza.
Karudi tena.
Huyu mwana wa haramu katika hali ya namna hiyo. Sasa sikiliza maneno yeye anasema, mtuambie nyinyi makhurafi.
Tuambie nyinyi makhurafi.
Mtuambie nyinyi makhurafi, kuna vitu vingapi katika aya hii? Nyinyi mmeona vitu vingapi? Kabla sisi tumeona vitu vingi tu.
Ala.
Kimoja ni hiki hapa, Rabbu cha kwanza, asamawati cha pili, wal ardi cha tatu, wama cha nne, bainahuma cha tano, faabuduhu cha sita, wastabir cha saba, liibadati cha nane, hal cha tisa, taalam cha 10, lahu samia cha 11.
Cha pili, cha tatu, cha tano, cha sita, cha 11. Wewe umeona vingapi?
Yaani huyu eti yeye kaona vitatu alafu visivyo kuwemo.
Yaani kuwemo.
Yani sisi tunapata 11 vilivyomo, lenyewe limepata vitatu visivyokuwemo.
Sisi tumepata 11 vilivyomo. Vilivyo. Visiwemo.
Huyu ni mtu kweli, anafaa kuwa mtu kweli? Alafu mnasema kwa yeye anatakiwa usome ushehe, sio kunani, ushehe anatakiwa hifadhi Qur'an. Angalia ilivyokuwa pumbavu hivi. Huyu kahifadhi nini sasa? Huyu kahifadhi ka kremu.
Huyo kakrebu tu huyo.
Sasa wallahi ni hatari. Haya, likaja sasa katika hii aya likaweka maneno haya wanavyoni kama ilivyo kawaida yake. Yaani kila anayoweka pale yale maneno wallahi hayaelewi, yanampuliza yeye mwenyewe.
Yanampuliza.
Cha ajabu akaja akaanza katika haya maneno, yani kule juu hakuanza, kaanzia hapa waqad jamaa Allahu hadhihi al-aqsama fi qawlihi ta'ala. Hebu wewe unasemaje? Hebu anza kwanza hapo tukusikie. Mwanaharamu mkubwa wewe.
Waqad jamaa Allahu hadhihi al-aqsama, na kwa hakika amekusanya Allah mwenyewe hivi vigawanyo vitatu vya tauhidi, fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Sasa wewe ukisema nataka aya kwenye Qur'ani, si hii hapa? Na dalili yenye kuonesha kwamba hii aya nyinyi mnakiri kwamba imetaja aina tatu za kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, hamtaki kusema. Kila tukikuulizeni swali dogo tumekuulizeni kwenye aya hii, nyinyi makhurafi mukisoma munaona kuna mambo mangapi?
Sasa sikiliza, mimi naanzia hapo juu katika maneno yake. Maneno haya anasema hivi, la yumna'u almusharakatu Hapaziwiliwi baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na ushirika na baadhi ya viumbe wake. Hapa ziwiliwi.
Hapazuiliwi.
Fala tauhida illa binafi wa ithbatin. Angalia sasa, wanawavyoni wanasema hakuna tauhidi isipokuwa kwa mambo haya binafi, kwa kukataa na kuthibitisha.
Mawili tu.
Khalas, habari imekwisha.
Shughuli imeisha.
Bas, yani hiyo tu ndio anasema. Kitabu hicho alichoweka hapo, maandishi hayo hapo, labda hakuyaona. Maana yake nini? Kwa maana illa binafi, isipokuwa kwa nafi. Nafi ni kusema la ilaha, maana yake hakuna mola.
Hakuna mola.
Umeelewa? Alafu wa ithbati, ithbati ni nini? Illa Allahu. Hii ndio ithbati katika hali za namna hiyo.
Ithbati.
Ndio wanawavyoni wanasema fala tauhida illa binafyin wa ithbatin, hakuna tauhidi isipokuwa kwa nafi, kwa kukanusha na kukubali katika hali za namna. Hakuna mola, hakuna Mungu, hakuna rabbu isipokuwa ni mmoja wa pekee ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Mola. Wataala.
Khalas, habari imekwisha, tauhidi imekamilika hiyo, kwisha habari.
Shughuli imeisha.
Sheikh aone wapi sasa?
Hajayaona hayo.
Na kitabu kaweka mwenyewe, si hayo hapo. Hebu zoom vizuri hapo aone. Mwanaharamu mkubwa atakuwa na macho ya kuyaona haya?
Hawezi kuona.
Ndio maana sisi tunasema hili ni punda linakurupuka, alafu wewe kasome, kumbe kusoma ndiko usome wewe. Haya, alafu wanavyoni wakasema, sikiliza sasa ile swali ambalo mara kadhaa tunakuwa tunamwambia, waqad qassamahu ulamau, hao wanavyoni wake wamegawanya hao wanavyoni bitatabu'i wal istiqra. Angalia kwa tatabu, atatabu ni nini? Ni ile kupita kuanza kutazama kitu kimoja kimoja, kwa maana wa istiqra, na kufanya istiqra zile ajizai. Angalia, kumbe wanaokuja kugawanya sio Mungu, sio mtume, bali ni wanavyoni tena kugawanya kwenyewe kwa kufanya tatabu na istiqra.
Ni wana wala sio mtume kwa kufanya
Kayaona haya maneno, si anayakimbia maneno, anajua kabisa kwamba shipa liko hapa katika haya maneno.
ayaone wapi?
Hakuna aya, hakuna hadithi iliyogawanya tauhidi, haipo na haitakuwepo katika hali za namna hiyo.
Hakuna hadithi
Haya, hawa ndo wamegawanya ila thalathati aqsam: tauhidur rububia wa tauhidul uluhia wa tauhidul asma'i wa sifat. Kwa nini? Kwa tatabu wal istiqra, sio kwa aya na hadithi.
wal istiqra.
Ni tatabu wal istiqra.
Na hata hivyo shekhe, al-istiqra pia yenyewe imegawanyika.
Shekhe hatari.
Lazima tufahamu kwanza hiyo yenyewe waliotumia hapo ni istiqra gani?
Ndo nilitaka mimi nije huko, lakini naona nitampoteza huyu mwenda wazimu, hana anachojua huyu. Istiqra zimegawanywa.
Zimegawanywa. Sasa hata istiqra yenyewe wao waliotumia hapa wametumia aina gani mpaka kupata hizo walichokipata ambacho leo yeye kinamtoa mishipa kichwa.
Shekhe, hakuna istiqrai katika masala ya nani, masala haya ya aslul usul, masala ya shina lenyewe la dini, hakuna jitihada katika sehemu hizo. Jitihada zinaweza kufanyika katika furui, katika matawi. Ndivyo jinsi dini tukufu ya Kiislamu namna ilivyo. Lakini katika suala la tauhidi ambayo ndio msingi mkuu wa dini, hapa hakuna vitu vinaitwa ijtihad.
Istiqra.
Istiqraa hazikubali kuingia kwa sababu hakuna jitihada katika kalimatu tauhidi, hakuna jitihada. Kwa kuwa hakuna jitihada katika kalimatu tauhidi, maanake jitihada zipo katika furui, katika matawi.
Matawi mengine.
Ndio hayo mashukrani anayeleta, masubira anayoleta, na hayo ni katika matawi. Yuko istiqraa zipo, na huko katika kufanya jitihada zipo, lakini sio kwenye msingi mzima wa dini katika hali za namna hiyo. Msingi wa dini unataka vitu ambavyo vinavyoitwa qat'iyyu thubut, ndio unataka katika hali za namna hii. Litajua ili lihuni ili pamoja na wahuni wenzake katika hali za namna hii.
Anajulia wapi?
Sasa Allah anasema, hebu sikilizeni wenyewe sasa vizuri katika hii aya, alafu twende sambamba muone huo utopolo anaosema huyu mwanaharamu huyu. Allah aya anasema hivi, Rabbu samawati wal ard, yeye Allah ndiyo Mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na ndiyo Mola wa vile ambavyo vilivyo mbinguni na ardhini.
Ardhi. Ardhini.
Sasa fa'buduhu, basi umwabudie yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wastabir liibadatihi, na ufanye subira katika kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Hal ta'lamu lahu samia, je, unafahamu ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina?
Sasa umeona kuna rububia hapo, uluhia na asma wa sifat.
Hakuna.
Si uongo uongo unachomekwa chomekwa hapo. Ndio maana hakuna kanuni yoyote ya istiqra ambayo inapitwa kimaarifa alafu kasema bwana ikaja natija ikatoa hii, haipo. Ndio maana utaona hivyo hapa kuna rububia, ndio maneno anayosema. Hebu sema, unasemaje?
Tauhidur rububiyya inapatikana hapa kwenye Rabbu samawati wal ardi, yeye Allah peke yake ndiye Mola mlezi mwendeshaji wa mbingu na ardhi. Lazima sisi tuitakidi hilo, Allah peke yake hapo. Wama bainahuma, na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Hiyo tauhidi ya kwanza imeisha hapo. Allah anapwekeshwa katika hilo kwamba yeye ndo msimamizi mwendeshaji wa kila kitu. Fa'buduhu wastabir liibadatihi, basi muabudie yeye peke yake na uwe na subra ya hali ya juu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Umeona hili jambo la pili, ukishakukubali kwamba Allah ndo anayefanya kila kitu mbinguni na ardhini, hilo moja. Pili, muabudie yeye peke yake, ndo tauhidi hiyo, ampwekeshe Allah peke yake katika ibada. Jambo la tatu, hal ta'lamu lahu samia, je, umewahi kumjua anayelingana na Allah tabaraka wa taala katika sifa zake? Yani nani umewahi kumwona na sifa kama za Allah?
Ungekuwa na ilmu ungetuambia istiqrai hapa imepita kanuni moja, kanuni ya pili, kanuni ya tatu, ikaja ikatoa natija ya hizi kanuni, ikaja ikatoa kadhaa. Tungekuona wewe ni mtu mwenye maarifa. Lakini hapa wanavyoni hapa wanasema, hapa wanavyoni wanasema kuna rububia. Hapa wanavyoni wanasema kuna uluhia. Hapa wanavyoni wanasema kuna asma wa sifat. Hiyo ndio imekusanya zile tauhidi zote tatu. Mwanaharamu mkubwa wewe pamoja na genge lako katika hali za namna hiyo. Wewe utaelewa haya?
Hayo Sheikh anayajua, anatoa wapi? Sheikh, sio kazi ndogo.
Kwa hiyo kwa hali ya namna hii al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani huyu atapata tabu sana.
Yallah.
Hawezi kupata aya, hawezi kupata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo imegawanya tauhidi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapati mpaka atakufa huyu.
Lakini sasa katika hapo baadaye akaja akasema vizuri tu, na hapa ndo nilipocheka, yani nikatamani kama mtu anakuwa karibu kwa mtu mpuuzi kiasi hichi. Yani ningeweza nitamani hata awe karibu kidogo hapo ili umshtue kidogo mnara ukae vizuri.
Sahihi. Inaonekana dishi liyumba.
Kwa sababu gani? Dishi liliyumba, sasa nikiwa ulishtue dishi likae vizuri.
Hiyo.
Hapa akaja akasema kusema kwamba itapatikana aya au hadithi inayogawa hiyo tauhidi ya moja kwa moja, Labda hiyo wataka wewe, yani labda wewe unataka unavyotaka wewe, kwa namna unavyotaka wewe, mambo hayaendi hivyo.
Kwa namna ninavyotaka wewe.
Allah ndo alokusanya. Sasa usimpangie aseme hapa kuna vigawanyo vitatu vya tauhid. Allah hapangiwi hivyo.
Sasa anasema ya kwamba kupatikana kwa tauhidi kugawanywa kwa namna ninavyotaka mimi, mambo hayawezi kwenda hivyo, ila kwa namna anavyotaka yeye.
Hivyo mambo yanaweza kwenda vile anavyotaka yeye.
Tunaona kama ni mwe huyu, yani hajui hata anacho, yani ni jitu ambalo ni chizi, alielewe hata ninachosema ni kitu gani.
Ya Mungu, ali shida sana.
Sasa ikiwa kama wewe unasema hivyo unavyotaka wewe haiwezekani, haya unavyotaka wewe inawezekanaje? Wewe ni nani mpaka kwako iwezekane?
Iwezekane kwa mwingine siwezekane.
Hili vipi hili? Sisi tumekuambia hicho kitu hakipo na hakitakuwepo.
Halakita kuwepo.
Imam Malik kashamaliza kazi.
Shughuli imeisha.
Kashamaliza kazi kabisa. Yoyote utakayemwona anajishughulisha na masuala, kuna tauhidi hapa, kuna rububia hapa, kuna uluhia hapa, kuna asma na sifat, huyo ni muongo mkubwa, huyo ni mshirikina wa kawaida na ni Mkristo tu. Vaeni misalaba mwende makanisani tu, khalas, habari imekwisha.
Alafu sasa katika haya mambo shekhe, tukiwa naelekea mwishoni kabisa kumaliza, kwa sababu mambo yake nafikiri ni yale yale ambayo tumejaribu kuyatazama.
Yani ni yale yale tu.
Sasa hana jipya.
Ana jipya huyu, anatoa wapi?
Na katika haya mazungumzo yake akaja pia akakataa kwamba yeye au wao hawakusema neno kugawanya, kama sehemu moja itakuwa ni ya Mungu, sehemu nyingine sio ya Mungu. Alafu akasahau tena. Muda mfupi akaja kwenye aya hiyo Rabu samatul ardhi, akaja tena akaonyesha kwamba kuna Allah anapokeshwa kwa kila kitu. Umeona? Hapa hajakamilisha tauhidi. Yaani mtu anampwekesha Allah kwa yani anampwekesha Allah tu, huyo anakuwa hajakamilisha hata kipande cha tauhidi.
Umeona hili jambo la pili, ukishakukubali kwamba Allah ndo anayefanya kila kitu mbinguni na ardhini, hilo moja. Pili, muabudie yeye peke yake, ndo tauhidi hiyo, ampwekeshe Allah peke yake katika ibada.
Sasa ndio maana nakwambia hawa wana matope katika vichwa vyao. Na inawezekana wana vinyesi kabisa katika vichwa vyao. Kwa sababu gani?
Anasahau.
Anasema muda mfupi huo na muda huo mfupi anasahau.
Na muda mfupi anasahau.
Ndo huyo huyo aliposema kwamba Allah ndo huyo huyo na ndo huyo anasema Rabbu ndo huyo huyo.
Rabu ndio huyo huyo.
Sasa maana yake ni nini? Kama Allah ndo huyo huyo na Rabbu ndo huyo huyo, maana yake ukimpokesha huyo Allah, si ndio tayari ushapokesha na huyo Rabbu?
Ndio mkisha Rabu
Kama Allah ndo huyo huyo, wewe unasema Allah ni nani? Na Allah na Rabbu wapoje? Ni tofauti.
Rabbu ndo Allah, Allah ndo Rabbu. Rabbu ndo Allah, Allah ndo Rabbu. Rabbu ndo Allah, Allah ndo Rabbu.
Siri linasema ndo huyo huyo. Sasa kama ndo huyo huyo, inakuwaje huyo ambaye ana tauhidul uluhia anampokesha Allah? Sasa huku hii rububia anaikosaje wakati wewe uchakubali kwamba Allah ndo huyo huyo na Rabbu ndo huyo huyo?
Yaani shekhe, na kitu ambacho labda unachoweza kukiona, ye mwenyewe maneno yake haya hayaoneshi, hasemi kugawanya, anasema yani neno kugawanya, ye mwenyewe halizungumzi neno kugawanya, imekusanywa.
Watu wapumbavu hawa sijawahi kuona. Anasema imekusanywa
Sasa jamani, hebu fike mara tujaribu kutazama neno kukusanya na neno kugawanya.
na kugawanya wapi na wapi.
Hivi mnaonaje? Hebu zindukeni ndugu zangu, huu ni ukafiri, ni Ukristo mambo leo. Yani Wakristo tu wa kawaida ambao
Na mimi niseme al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa kumalizia niseme tu huyu tarumbeta la mawahabi, saksafone, mwana wa haramu, punda la kiwahabi. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, yaani we kila ukija si tutakupuliza kisawasawa, mwana haramu mkubwa wewe, kwa sababu huna unachokijua, huna lolote unalolifahamu. Na mimi nawashangaa hata wa mawahabi walomtanguliza huyu ndo awe shekhe wao.
Ndio shekhe wao wa kuwatetea
Wallahi ni ajabu sana. Yaani kama huyu ndo shekhe wenu, ndo mwana wa chuoni wenu huyu, basi mmejifia.
huyu,
Ndio maana kuna mmoja katika mawahabi ambaye ni wahabi anayejielewa, ni sahiba wangu, mi huwa tunaongea sana, tunatembeleana, naenda kwake anakuja kwangu.
yani shekhe
Alinambia, akanambia shekhe bana, mimi ningekuwa ni mimi ningesema hii mada tuiache. Kwa sababu gani? Yule mtoto anatuzingua sana, kwa sababu anafikia wakati kuna baadhi yetu sisi mawahabi wanasema, lakini anaongea Sheikh Diwani mambo ya kweli. Sasa kuna vitu fulani fulani hivi vinaingia kidogo. Sasa sema tu huyu naye hasikii huyu mwana wa haramu.
Hata ukimwelekeza na hii
Anasema kwamba bwana, kiukweli kabisa, yani anatuzingua sana huyu mtoto, hana anachojua, anavuruga vuruga mambo, lakini sasa ndio kajifanya yuko mbele pale, mimi najua, kajiweka pale kwenye vitabu vyenyewe havijui, kawa kama punda ambalo ananambia yule bwana katika mazungumzo kama haya. Sasa leo yani hatari sana. Kwa hiyo nawaambia tu mawahabi, nyie mshangilieni tu katika hizo comment zenu za ovyo ovyo, lakini fahamuni kabisa mnachokifanya. Yeye mwenyewe kaishachemka. Yaani hapa kilichobakia kaishachemka kabisa.
Na ndio maana hana jipya.
Imebaki hana jipya. Yaani atakakuja atarudia kwenye aya hizo hizo, atakuja kwenye maneno hayo hayo, hakuna kipya hata kimoja ambayo anaweza kuja nacho.
Cha msingi turudi katika msingi wa mada.
Bas, ili alete kitu kipya inatakiwa alete hadithi, kwamba hadithi hii hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qasamtu tauhida ila thalathati aqsam.
Imegawanywa aqsam.
Au alete aya Mwenyezi Mungu anasema, qala Allahu ta'ala inna tauhida munqasamatun au munqasimu ila thalathati aqsam.
Aqsam.
Alete aya ya namna hiyo au hadithi ya namna hiyo. Kama hakuna, basi huo ni Ukristo wa kawaida, na anayeshikamana na matauhidi matatu ni Mkristo wa kawaida. Avae msalaba aende kanisani, asiongopee watu kama yeye ni Muislamu wakati yeye ni kafiri wa kawaida tu. Naam, mimi nimemaliza.
Kwa hivyo mimi nikwambie tu ndugu ambaye unatufuatilia sasa ni kwamba huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu, kitu ambacho cha msingi mada inaposimama ni kwamba njoo na aya iliyo ya wazi kabisa. Achana habari ya kuungaunga, mara hapa kuna hivi, pale kuna hivi, achana kabisa na hizi habari. Njoo na aya iliyonyooka kwamba bwana hapa kuna mgawanyo wa tauhidi, na kama hauna njoo useme bwana hii aya haipo, hadithi ya bwana mtume ya wazi kugawanya tauhidi haipo, na kama haipo ya maneno yamegawanywa na wana wa vioni, na kama wana wa vioni tuanzishe hapo kwa wana wa vioni, ili baada ya hapo tujue sasa hao wana wa vioni wenyewe waliogawanya, je, umewaelewa katika ugawanyaji wao walivyogawanya?
Hakuna sahihi. Umewaelewa?
Umegawanya kwa maana ndio wametenganisha kwamba ili mtu awe na tauhidi tatu ndio awe Muislamu, au amegawanya kwa maana nyingine.
Kwa maana hiyo
Tuanzie hapo, lakini kitu cha msingi kabisa Pointi yetu ya msingi, njoo na aya ya wazi kabisa, njoo na hadithi ya wazi kabisa, ili ibainishe kwamba bwana hizi zipo, na kama hakuna njoo bwana hizi hakuna, Hii ni bid'a, na kama ni bid'a maana yake na nyie hamna bid'a nzuri, zote zote ni mbaya, basi mjue kabisa kwamba kama mnashirikamana na bid'a mbaya, maana yake wote mtakwenda motoni, Katika hali ya kawaida tu kabisa.
Useme hii ni bid'a. Motoni.
Hilo wala halina mashaka wala halina shaka, kwa sababu huu ni utaratibu ambao shauweka Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo. Kwa mimi nikwambie tu, we punda wa wana haramu, wewe mwana haramu, mtoto wa Bachu, wewe ambaye shaksafoni ya mawahabi, wewe tarumbeta la mawahabi ambaye unachukua maneno unasema sema bila kuyaelewa na kuyajua, basi nikwambie wewe ukitoa mchana asubuhi watu wapo kazini, ukitoa asubuhi jioni watu wapo kazini, tutakupuliza kweli kweli. Kila unavyokuja ndivyo unavyopulizwa. Utapulizwa mchana, utapulizwa jioni, utapulizwa asubuhi, utapulizwa usiku, vyovyote vitakavyowezekana utapulizwa tu. Kwa swala kuachwa swala haliwezekani. Na hawa wahuni wenzio waambie kwa maana jaa haachwi, haachwi kabisa, Atapulizwa tu, atakavyokuja ndivyo atakavyopulizwa.
Atapulizwa tu.
Akija kimbugila atapulizwa kimbugila, akija kiwana haramu atapulizwa kiwana haramu, akija kimaarifa atapulizwa kimaarifa, ili mpaka tuelewane, lugha ni moja tu, ndio mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu, hii ni tunaendeleza tu kusummarize na kuendelea kusafisha njia, kwa kuwa huyu bwana haramu huyu anaendelea kuwapandikiza watu wana haramu wake, na wana haramu wenzio wanabeba, na wao wanazidi kuwa wana haramu, na sifa zao zinaanza kudhihirika. Hivyo tunakamata wote wana haramu waachane kabisa na dini tukufu ya Allah, ili wabaki katika huo Ukristo wa mambo leo, na baki huko waendelee kufanya mambo yao Kikristo, ili mambo sisi tuweze kukaa yetu kimya na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.